Haya, tunanyorosha. Hawa ni graduates.
Tuko na upungufu ya taslimu karibu kwa 160, kumaanisha kwamba lazima tuweze kufanya bidii zaidi kuweza kujitoshelesha sisi wenyewe na pia kutoshelesha masoko, iwe ni hapa nchini ama iweze kuwa pia nchi za kigeni. Na kwa miaka 10 ambayo inakuja, nasikia hiyo mambo yataendelea kuwa ngumu zaidi, kwa sababu idadi ya watu ambao wanahitaji kula nyama itakuwa nyingi zaidi, na Kenya idadi ya watu pia inaongezeka. Kwa hivyo lazima tuanze kupata nidhamu ya ufugaji bora, na hapo ndio sasa msafara mumeanza, na natarajia tuendelee kuweza kujua. Nimefurahia sana kusikia watu wetu hapo wakisema wameweza kuboresha mapato kutokea wanyama, kutokea mifugo ya maziwa kwa mfano imeenda juu kwa sababu ya breeds tofauti. Kilo ya nyama imeongezeka. Hayo ni jambo ya maana, nataka tuendelee hivyo. In fact, ile ambayo nataka kusema sio idadi nyingi ya mifugo ambayo ndio iko na maana. Ile iko na maana ni kwamba idadi kidogo ambayo iko na uzito kubwa, idadi kidogo ambayo iko na maziwa nyingi, si ndio? So tuweze kujua ile teknolojia ambayo inafaa, na nataka kupongeza pia NRT na mashinani, NRTT, kwa sababu wameanza kwa njia ambayo ni ya sawa sawa.
At least nilikuwa na ng'ombe mingi 208, 207, 209 yote imeshaisha. Lakini niko na matumaini sasa, at least nikifaidika nipate tena kamoja, haitakufa kama ile ingine nimewachia akufe na jilali. Nimezungusha mashamba yote ikaisha. Anasema hii ng'ombe ikikula hii moja imetosha. Fungulia tu arokote yenye atapata, lakini kwa ile kitu chakula yote iliko kwa hii imetosha hiyo ng'ombe kusurvive siku hiyo. Utaongezea tena. Hii nini ati kwa nini tu kwa kichwa yangu? Hapana. Nimesomeshwa na madaktari wale wameelewa hiyo nini sana, kwa mafunzo ya madaktari. Hii moja tu, moja tu na ako sawa.
Tumetrainiwa na Ufugaji Bora Mashinani module 1, 2, 3, 4. Ya kwanza tumeanza na mambo ya mbegu, tukafuatilia, tukaendea kununua mambo ya mbegu, tumeona tofauti yake, tumepata faida hapo, na kuna matunda tumepokea kulingana na hiyo training kutoka mbalimbali. Tumefunguliwa macho na hatukuwa tumejua mambo mengi, mambo ya breed, tumeenda tukanunua magala na tukapata siko na maziwa kilo, na mifugo zetu hazikuwa na kiwango, haikuwa imefikia kiwango hiyo. Mambo ingine tumeanza tena kuweka nyasi, tumezingira mahali tukitaka kufuatilia mambo ya hiyo ujuzi yenye tumepewa, tukapata faida mzuri sana katika idara ya ufugaji bora mashinani. Tumefunzwa mambo ya madawa, ma diseases, na hatukuwa tunajua, hatukuwa tunatumia madaktari, na tulikuwa tunajidungia, lakini kwa sasa tumeelewa mambo ya hiyo, mambo ya madaktari. Siku hizi tunajiitia madaktari wakuje watudungie. Na pia tulikuwa tunaumiza mifugo zetu kwa sababu kulikuwa na madawa ya, kuna dawa inafaa idungwe ngozi, na sisi tulikuwa tunadunga direct kwa nyama. Na kuna ya nyama, na sisi tunadunga ngozi. Kwa sasa tunatumia hizo manjia zote yenye tumetrainiwa, tumejua mengi zaidi, kwa sababu hata tulikuja kuona tulikuwa tunaumiza mifugo zetu. Tukashukuru sana NRTT venye wamekuja kusaidia kwa njia mingi sana.
My name is Kevit Desai. I'm the chairman of Mashinani Works. You're here today to witness the graduation of 300 students on the Ufugaji Bora Mashinani program. Extremely exciting and a huge source of hope in view of the fact that we are facing one of the most challenging situations in our times within the context of the counties of the north. And this is that, the 30% of our population with respect to the animal capacities would be diminishing over time, primarily related to challenges faced with climate change, as well as challenges with respect to feeds, Diseases, all of this play a huge role. And so this program, in an innovative way, promotes the transferability of skills in the following areas. One of the key areas that it's looking at is issues with respect to livestock breeding. Livestock breeding is a huge challenge within the context of overall productivity and innovation in animal production. The various types that exist, as well as the specifications that are required by the market to ensure maximum profits are achieved as efficiently as possible and as productively as possible for the herdsmen and women. Challenges with respect to feeding. The challenges we are facing as far as drought and the need for greater levels of skills and competencies to understand commercial feeds, as well as the necessary minerals and vitamins that could make a tremendous difference as far as productivity and transformation of herds are concerned. Challenges with respect to diseases. These are critical issues that need to be addressed in a proactive way, in a way which ensures that we're able to promote the highest level of yield and capability. Challenges with respect to market specifications and standards. The markets that exist, the nationalist ambition as far as export potential is concerned is huge within the context of this very traditional and very important area of pastoralism. And then, of course, the challenges we face as far as climate change. Today, we are witnessing high rises in temperatures. As we speak today, it's scorching hot in Isiolo at around 38 degrees. And this is playing a huge role as far as the detrimental effects it has in terms of pastures, as well as promoting the livelihoods for the pastoralist communities. Indeed, one of the other areas that we're looking at as far as skills and transferability is concerned are leadership and governance, the ability for young people to be self-development oriented and self-reliant, and capacities are therein absolutely critical. So today, this brings us to this graduation of 300 students from various counties which consist of Samburu, Laikipia, Marsabit and Isiolo. And the objective is to ensure that we create a community-driven approach to commerce which results in inclusive development, resilience and self-reliance. We'd like to look into various aspects of training. This is very much in partnership with the government of Kenya and is within the context of the national policy for livestock, which promotes productivity and innovation and addresses the need to create the necessary levels of diversification, as well as the key priorities in view of the diversity that exists within the entire country. So within this context, this program is an innovation. It promotes the highest level of capability and skills development. Further to this, we are in the process, as much as we train within the context of this program, we follow the national policies of competency-based education and training. And by training to a standard, a standard that's measurable, young people are able to ensure the highest level of productivity and standards and capability in their produce. The second policy that is absolutely critical is the policy on recognition of prior learning. Young people who are part of this program are essentially those that did not enter primary school or dropped out between primary school and high school and onwards. And so for them, it becomes a predicament to once again rejoin the national system that supports them through capitation. With the development of the recognition of prior learning and that implementation, it enables a young person to continue the pathway of education, skills development and research. Many of these industries are highly dependent on that transformation and that development of skills, education and research. So it's absolutely critical that this foundational system adheres to the national policy, and in time to come, the pathway of skills development and further research is possible for young people. We want to instill in them a sense that productivity is only achieved through continuous improvement.
Rusha shingo.